A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi, innal mayyita yu'adhabu bibukai ahlihi. Riwaya inanasibishwa na Mtume Muhammad kwamba Mtume anasema maiti anaadhibiwa kwa kilio cha ndugu zake. Je, riwaya hii inatufahamisha kwamba ni haramu kulia juu ya maiti au la? Tabaan, riwaya hii endapo kama tutasema sanadi yake ni sahihi, kama tutakubaliana nayo, basi riwaya hii inatofautiana na vitendo ambavyo wamevifanya maswahaba, kwa sababu riwaya hii imepokewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab, lakini tunapokuja kuangalia mwenendo wa Umar ibn al-Khattab ni tofauti na riwaya hii. Khalifa huyu kama wanavyosema walivyoandika katika vitabu vya tarikh kwamba alilia pindi alipofariki An-Nu'man ibn Muqrin al-Mazni, kwamba lamma jaahu na'ih, ilipomjilia habari ya msiba wake, fakharaja wanaahu ila nnas ala almimbar wa wadaa yadahu ala ra'sihi yabki. Umar ilipomjia habari ya msiba wa Nu'man, akatoka akawa analia, akaweka mkono wake katika kichwa huku akiwa analia. Vile vile Umar sahaba huyo na Abu Bakar wote walikuwa wanalia alipofariki Saad ibn Muadh, hatta qalat Aisha fawalladhi nafsi Muhammad biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo kwake, inni la a'rifu bukaa Abi Bakari min bukai Umar wa inni la fi hujrati, kwamba yeye anafahamu jinsi alivyolia Abu Bakar pamoja na Umar, na vile vile walivyokuwa wakilia alipolia Abu Umar ibn al-Khattab pindi alipofariki ndugu yake Zaid ibn al-Khattab. Pia vitabu vya tarikhi vinatuonyesha kwamba alilia. Tukiachilia mbali hapo, je, inawezekanaje mtu kubeba makosa ya mtu mwingine na hali ya kuwa Qur'an imetufahamisha wazi kwamba wala taziru waziratun wizra ukhra, na vile vile tunaona kwamba Qur'an inasema wa an laysa al-insanu illa ma saa, kwamba mwanadamu kile alichokihangaikia ndo atakacholipwa. Mwanadamu hawezi akabebeshwa mzigo wa mtu mwingine, madhambi ya mtu mwingine. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba riwaya hii inatofautiana na mafuhumu ya aya nyingi zilizo katika Qur'ani, na vile vile inatofautiana na vitendo vya maswahaba, akiwemo sahaba Umar ambaye riwaya hii inanasibishwa kuwa yeye ndiye ameipokea. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.